Snadi natokea The Heroes TV. Kwanza hongera kwa kuishape game ya boxing. Kiukweli wewe ndio umeifanya imekuwa pale. Nimekuwa nikifanya interviews na baadhi ya mabondia, wengi wamekuwa wakitengeneza tofauti na wewe. Yaani kuna baadhi ya mabondia wanasema kabisa wakufahamu. Kwa mfano Lauren nilifanya naye akasema hakujui. Hii ni kwa nini Mwakinyo nafikiri inakuwa hivyo? Lakini cha pili tuzungumzie kwenye fight ambayo iliandaliwa pia na Big Time iliyopita. Ulionekana kutoridhishwa na baadhi ya matokeo ambayo yalitokea pale kwenye fight ya Mfaume, lakini pia kwenye fight ya Nasibu Ramadhani. Uliweka wazi kabisa kwamba majaji walikosea.
Sio niliweka wazi, ilionekana hivyo dunia nzima. Sasa labda kama TV yangu ilionyesha tofauti na kilichoonwa na Watanzania wengine.
Yeah. Okay, ni nini ambacho unafikiri kilipaswa kuwa ama matokeo yaliyopaswa kuwa kwenye fight ile? Na swali la kwanza ambalo
Tukianza na swali la kwanza, pambano langu la kwanza kufanya Tanzania ilikuwa ni Uwanja wa Taifa pale na Aneth na Mpele. Bondia ambaye niliona ni mchanga lakini ana uwezo mkubwa wa kupigana ni Lauren Jafet. Lauren Jafet mimi nilimweka kwenye pambano kwa mapenzi yangu mimi, nikamwambia promoter, bwana mweke jamaa apigane. So kusema hanijui ni kuwa amekosa adabu, lakini mimi namjua kwa sababu vyombo vya habari vya Tanzania ni vile vile tu ambavyo tukipata habari za misiba tunapata habari za furaha. Kwa hiyo haiwezekani leo ikipostiwa msiba ujue msiba umepostiwa na chombo fulani, alafu mtu akikutukana usione. So nimeona na nayapokea yote, lakini katika ukubwa inapokuwa ni kwamba tu amejitengenezea ukuta wa Guantanamo kati yangu na yake kwamba hatutashirikiana chochote mpaka dunia inaisha. Swali jingine lilikuwa linasemaje?
kuhusiana na matokeo yaliyotokea kwenye
Sababu nyingine kubwa mwanzo ilionifanya niwe muoga kupigana na mabondia wa ndani ni kwamba mara nyingi wanaosimamia mapambano wengi wana mabondia wao kwenye gym. So unakuja kwenye pambano akiwa ana matokeo ya bondia wake lazima ashinde. Kwa mechi hizi zinakuwa ni unfair. Umeelewa? WBO ndio peke yake walikuwa wana uwezo wa bondia akipigana akipigwa awe amepigwa, lakini pia imekuwa sasa hivi wananunuliwa na wao vile vile. Kwa hiyo kwa kawaida mimi huwa nafanya mazoezi saa 11 alfajiri kila siku, lakini walipopigwa wale kenge siku ile niliamka saa 9 kwa sababu nikaona taifa linahitaji kutetewa na mimi na sio mtu mwingine yoyote, na ndio simu ya promoter ikaingia hapo hapo, sijui umeelewa. Kwa hiyo unajua ni mtu ninayehitajika sana katika tasnia ya boxing ya Tanzania, na hata kama nitakuwa na chuki na wewe kiasi gani bado hutaweza kuniepuka kama bado niko hai. Swali jingine lilikuwa linasemaje?
Asani, mi swali langu labda niende moja kwa moja kwenye jambo la Boxing Day.
Sorry. Mfaume kapigwa clean. Sijui umenielewa. Kinachoniumiza mimi ni nini? Ni kwa sababu na mimi ni mpiganaji. Kuna adabu, kuna kuacha vitu vingi sana kujiandaa na mechi, kuna gharama nyingi sana unatumia. Ikifikia point mtu ameshinda apewe tu. Sijui umeelewa? Kweli tunampenda rais, tunaheshimu uwepo wake na namna anavyoipambania nchi. Lakini isifike wakati mtu kuwa kapigwa na kigezo kavaa fulani na picha ya rais ndio anyimwe haki mtu mwingine. Umeelewa? Kwa sababu yule naye ana wazazi wake na wao wamemlea vile vile. Kuna wazazi wake wanamtumainia ambaye ashinde pale aendeshe familia yake, watu wengine waishi. Sijui unaelewa? Kwa hiyo msifanye hii mnaua mchezo wa ngumi. Mimi nitasema mahali popote. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwapongeza viongozi wapya. Nimesikia kumefanyika uteuzi kwenye commission, Jacob Mbuya na Patrick Nyembela. Nimefurahi kupata hiyo taarifa. Na nitumie nafasi hii pia kuwaasa kaka zangu na kuwaomba kwamba haya maisha hayana mwenyewe. Umeelewa bwana? Huwezi kila siku kuwa uko juu. Kuna siku tu utashuka na dunia itakuwa shwari kama hakujawahi kutokea kitu. Mimi binafsi nikizungumzia commission ya ngumi ya Tanzania siwezi kuizungumzia vizuri. Kwa nini? Kwa sababu katika vita vyote nilivyopitia kwenye maisha yangu vinavyohusiana na ngumi hawakuwa upande wangu. Na hata sababu hawakutaka kujua ni nini. Ni kwa sababu kila anayechaguliwa kwenye commission huwa anaamini mpinzani wake wa kwanza ni Mwakinyo. Na hata sijui kwa sababu ni nini. So nashukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo yaliyotokea mpaka kuwepo hawa kina Jacob Mbuya na Patrick Nyembela. Naomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwaimarisha wawe imara, lakini na wao kama watasahau wako hapo kwa ajili gani, sisi tunaendelea kutia ubani kama kawaida, meza itapinduka, dunia itakuwa shwari kama kawaida. Swali jingine?
Asani, mimi nipo kwenye hapo jambo la Boxing Day.
Naam.
Nilikuwa nataka kujua kwa sababu mapambano yako ya nyuma kadhaa kulitokea rabsha za kupanda na vitu kama hivi. Leo umekuja kwa Watanzania kuja kuambia kuna jambo tarehe 26 mwezi wa 12.
Sasa tushaanza kuwaweka watu tayari kwamba Hassan Mwakinyo tutegemee.
Sorry nikukatishe swali lako. Inawezekana labda hii ni mara yangu ya kwanza kukuona wewe katika waandishi, labda event zangu ninazofanya unakuwa uko nyuma zaidi, lakini ninachoweza kukuhakikishia ni kwamba hakuna pambano ambalo sijapanda la peak time, na ni kwa sababu kila kitu kinanyooshwa kama ambavyo tumekubaliana. Vitu vikienda kombo ndio mimi huwa sipandi ulingoni, haijalishi pambano hilo itakuwa ameandaa mtu gani duniani. Lakini pia sio tarehe 26 sio tu kwa ajili ya kuwapa Watanzania walichokosa kukipata kwenye boxing, lakini itakuwa ni kama yanayoendelea leo kwa Tundu Lissu, anajitetea lakini anawafundisha watu sheria inavyotaka kwenye mifumo. So nitapigana, lakini pia nataka kuwafundisha watu boxing namna ilivyo, kwa sababu tumekuwa na mabingwa wengi wa majina kuliko wenye uwezo wa kweli. Swali jingine.
Mogadishu. Kwanza muda mrefu kidogo hatujakuona mjini na bahati nzuri tumepata leo uko hapa. Umepigana mapambano mengi hapa katikati, wewe ukiwa hujacheza, uko zako nyumbani unaangalia kwa TV. Ni vitu gani ambavyo umeweza kuvinotice kwenye hizo fight zinazopigana za mabondia wenzako wa Tanzania, hata mikanda mikubwa inakuja hapa, kitu gani ambacho umekipata kizuri kwenye hizi fight za hapa katikati ukiwa uchezi?
Kwa bahati nzuri mimi ni mpiganaji na ni mfuatiliaji wa ngumi. Kwa hiyo naona vitu vingi ambavyo vingine siwezi kuvisema hapa hadharani, lakini naona vitu vingi. Ni kwamba tu tunahitaji kuwa na maboksa wengi Tanzania zaidi, na jitihada zilizopo ni ndogo sana kuwepo na maboksa wa kweli. Unaelewa? Kitu kimoja ambacho watu hawajui, boxing ni hisia za kweli zinazopita katika maisha ya mtu. Hakuna bingwa wa dunia wa kununua hata siku moja. So kuna wakati unapigana ulingoni, uwezo aliokufundisha mwalimu unaisha, nguvu uliyokuwa nayo inaisha, sapoti na kelele za watu waliokuwa nyuma yako hautazisikia tena, lakini kitakachokufanya ushinde ni yale yanayoendelea kwenye maisha yako na yanayopita kwenye moyo wako. So ukishakuwa na aina ya mabondia ambao lazima uwanunulie mechi ndio washinde, brother, huo ni uhandisi wa ng'ombe kwenye sehemu zako za siri. Umeelewa? Kwa sababu unatengeneza watu ambao wewe ndio unataka wawe pale, lakini uwezo wao na viwango haviwatoshi kuwafanya kuwa hapo walipo sasa. So tunahitaji kuwa na wapiganaji wa kweli ambapo hakuna shortcut, inabidi watu wahaso wapigane kweli. Hicho ndio ninachoweza kusema. Kwa